Niliwaambia kuna neema ambayo inatembea hapa kanisani. Kuna watu ambao Mungu amenituma niwaombee ili waanze kazi za kiroho, waanze kufanya huduma. Lakini hapa ni kubadilishwa na neema ya Mungu. Haleluya. Wangapi wanajua neema ya Mungu? Kama unajua neema ya Mungu, nyosha mkono. Neema ya Mungu inavyofanya kazi. Kama unajua neema ya Mungu inavyofanya kazi, nyosha mkono. Raise your hands up. Haleluya. Haleluya. Nataka tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu najiweka wakfu mbele zako, nitumike nawe. Naomba ukanitumie katika neno lako katika dakika chache. Mungu, naomba wanao wakasikie neno na kulijua na kulifahamu zaidi. Usiwaache wala kuwapungukia. Bwana, ninaomba kibali chako, naomba nguvu zako zikaniongoze, Roho wako akaniongoze, nikayaseme yale uliyonituma. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba. Amen. Haleluya. Kubadilishwa na neema ya Mungu. Amen. Neema ya Mungu inapokuja katika maisha ya mwanadamu, inakuja wakati mwanadamu ana shida. Inakuja wakati mwanadamu ana matatizo. Neema ya Mungu inambeba mtu ambaye moyo wake umeamua kubadilika. Haleluya. Yeyote ambaye anamkiri Bwana katika moyo wake, neema ya Mungu huwa inakuja tayari. Amen. Neema ya Mungu ni kubwa. Neema ya Mungu inakubadilisha ndani ya moyo na inakubadilisha nje. Inakubadilisha mavazi na inakubadilisha kila kitu. Tabia na kila kitu. Haleluya. Kuna watu ambao hawajaruhusu neema ya Mungu kuwabadilisha. Saidia yako kidogo. Amen. Kuna watu ambao hawajaruhusu neema ya Mungu kuwabadilisha. Sasa ninataka leo nieleze habari za neema ya Mungu, vile ambavyo inatenda kazi katika maisha ya mwanadamu na vile ambavyo inabadilisha watu. Yeyote anayemwamini Mungu anabadilishwa na neema ya Mungu. Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15 verse 9. Wakorintho wa kwanza 15 verse 9. Sikia maandiko vizuri. Hebu uwe hiyo eko kabisa. Sikia maandiko ya Mungu vizuri. Maandiko yanasemaje?
Amen. Maandiko yanasema, Maana mimi ni mdogo katika mitume.
Ndio. Maana mimi ni mdogo katika mitume.
Nisiyestahili kuitwa mtume.
Nisiyestahili kuitwa mtume.
Kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu.
Kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema kwa sababu mimi ni mdogo kabisa, maana mimi ni mdogo kabisa. Hebu tengeneze hii mic. Unaona kidogo ina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana mimi ni mdogo katika mitume, sistahili kuitwa mtume, kwa maana naliudhi kanisa la Mungu. Paulo alikuwa anaudhi kanisa la Mungu.
Amen.
Paulo aliishi kuwatesa watu waliookoka. Paulo aliishi kuwatesa watu waliomjua Mungu. Paulo aliishi kuwatesa Wakristo. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu alimchagua.
Amen.
Anasema sikustahili kabisa mimi kuitwa mtume. Sistahili kabisa kuitwa mtume. Sauti kidogo ya mic.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sistahili kuitwa
mtume.
Yale yote ambayo nimeyafanya siamini mpaka sasa hivi kwamba mimi ni mtume. Sistahili. Sistahili watu waniite mimi mtume. Sistahili watu waseme kwamba huyu ni mchungaji. Sistahili watu waseme kwamba kwa sababu ya yale ambayo niliyafanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo alichaguliwa na neema ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Only grace of the Lord Jesus.
Amen.
Kupitia neema ya Mungu Paulo alibadilishwa kwa siku 3 kwa sababu moyo wake ulitubu.
Amen.
Na akawekwa kwenye level ambayo wengine wengi hawangetarajia kwamba angewekwa. Akawa kwenye level ambayo watu walishangaa. Akawa kwenye level ambayo wengine walimkataa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu endelea kusoma.
Mstari wa 10.
Inasemaje?
Lakini kwa neema ya Mungu,
Lakini kwa neema ya Mungu Nimekuwa hivi nilivyo.
nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
Na neema yake iliyo kwangu Ilikuwa si bure.
Bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Ndio.
Wala si mimi.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Wala si yeye bali
Bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Sikiliza hili neno vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Hebu rudia tena, maana naona kuna neema itawabeba watu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona kuna watu wanaenda kubadilishwa na neema ya Kristo hapa.
Amen.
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 Wewe lipokee neno kwa furaha, utanielewa. Soma vizuri.
Lakini kwa neema ya Mungu,
Lakini kwa neema ya Mungu Nimekuwa hivi nilivyo.
nimekuwa hivi nilivyo. Na neema yake leo kwangu,
Na neema yake leo Kwangu mimi ilikuwa si bure.
ilikuwa si bure. Bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Wala si mimi, Bali ni neema ya Mungu pamoja nami.
Wala si mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inapokubeba lazima ung'ae kuliko wengine.
Amen.
Neema ya Mungu inapokubeba lazima uwe kwenye hatua kubwa kuliko wengine.
Amen.
Mike inaniumiza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruhusu neema ya Mungu ikubebe. Paulo anasema hapo si mimi bali ni neema ya Mungu. Unapoajiriwa mahali na unaporuhusu neema ya Mungu ikubebe, unajikuta unapanga viwango hadi viwango.
Amen.
Unapanda viwango hadi viwango. Haukai pale tena.
Amen.
Kataa kukaa pale pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ruhusu neema ya Mungu ikubebe. Sikia speaker hivi kidogo. Ruhusu neema ya Mungu. Kuna watu wanakaa kama hawanielewi hapa. Mwambie yule aondoke kwenye speaker, ondoka. Kuna watu wanakaa kana kwamba hawanielewi hapa. Sasa mwambie Mungu akufungue masikio yako usikie na neno liingie ndani ya moyo vizuri. Haleluya.
Amen.
Nisikilize mzee. Wewe unapobebwa na neema, mahali popote utakapofika lazima usionekane wa kawaida. Lazima uonekane kwamba kuna mtu ameingia hapa.
Amen.
Na huyo mtu si wa kawaida.
Amen.
Na hautakaa kwenye vile viwango ulivyo.
Amen.
Lazima upande hatua nyingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo alikuwa mtenda dhambi, alikuwa hastahili kuitwa mtume. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa neema ya Kristo akapandishwa na akaitwa mtume. Watu sahii wanakudharau, wanaona wewe hustahili kuwa manager, wanaona wewe hustahili kusimama na kuhubiri, wanaona hustahili, lakini kwa neema ya Mungu utapandishwa.
Amen.
Ruhusu hiyo neema ikutawale.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao hawaruhusu neema ya Mungu kuwatawala. Haleluya.
Amen.
Neema haitaki mtu mjeuri. Neema inataka mtu aliyekubali. Neema inakaa na mtu aliyekubali.
Amen.
Neema inakaa na mtu aliyekubali.
Amen.
Neema inakaa moyoni mwa mtu ambaye amejitakasa, mtu ambaye amekubali kutubu, mtu ambaye hana dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inakaa na lazima itende jambo katika kazi yako unayofanya. Utabebwa na neema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna viwango Mungu anakupeleka kupitia neema yake.
Amen.
Katika kazi ulionao, kama mshahara ni kidogo, utaongezwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio wewe bali ni neema ya Kristo.
Amen.
Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu, sio. Haleluya. Hapa nilipofika ni neema ya Mungu. Kumbe neema inambeba mtu kutoka kuwa ufukara kumpeleka kuwa tajiri. Haleluya. Simesikia Pastor Samuel hapa akihubiri? Sasa wewe si akili zako hizo. Ushanielewa? Asikae mahali na kiburi akasema ni vile ambavyo mimi nimekuwa mzoefu. Ah, no, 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 no. Unapaka engineer ambaye alisomea hiyo kazi alikosea kuchanganya madawa.
Lakini wewe ambaye wewe ulifika form 4 kweli wewe? Cha tano. Class 5. Oyo. Haleluya. Ni neema kweli. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko sawa sawa? Haleluya.
Amen.
Mimi nilisoma kiroho wewe.
Amen.
Eh? Mimi nilienda China nikasomea kwanza nikaja. Haleluya. Ni neema ya nani?
Mungu.
Mtu anaweza kukuangalia, bosi wako anaweza kukuangalia vile ulivyo. Huyu mtu vipi huyu? Haleluya. Lakini aanze kuona vitu vya ajabu kutoka ndani ya moyo wako. Aanze kuona bidii ya ajabu. Vipi huyu? Haleluya.
Amen.
Anaonekana kwa nje kwamba hafai, lakini neema ya Mungu impandishe kwa hatua nyingi zaidi.
Amen.
Kuna neema inaenda kubeba watu waliokubali kutubu hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna neema inaenda kubeba watu waliokubali kutubu hapa.
Amen.
Hebu rudia tena mstari wa 9. Tusikie mstari wa 9.
Mstari wa 9 nasema, Maana mimi ni mdogo katika mitume.
inasemaje? Unasikia? Maana mimi ni mdogo kabisa katika mitume.
Nisistahili kuitwa mitume.
Sistahili kuitwa mtume.
Kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu.
Kwa sababu hapo mwanzo nililiudhi kanisa la Mungu.
Lakini kwa neema ya Mungu, nimekuwa hivi nilivyo.
lakini kwa neema ya Mungu Pigia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu ikikubeba, watu lazima washangae.
Amen.
Nyinyi ni watumishi wa Mungu, ruhusuni neema iwabebe.
Amen.
Ruhusuni neema iwabebe.
Amen.
Watu lazima watashangaa.
Amen.
Unajua huu mwaka neema inafanya kazi sana. Neema ya ujenzi inafanya kazi. Neema ya kazi iko. Neema ya kusafiri iko. Neema ya ukombozi iko.
Amen.
Neema ya kufunguliwa iko.
Amen.
Lakini mbona huruhusu ikakutawala? Haleluya.
Amen.
Kama neema haiko pamoja na wewe, lazima kazini kwako utadharauliwa mpaka mwisho wa siku utaiacha hiyo kazi. Lakini kama neema ya Mungu iko pamoja na wewe, utadharauliwa, lakini badala ya kushuka utapanda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utapanda. Haleluya.
Amen.
Mpaka wale waliokudharau washangae, hai, huyu mtu si ndio ambaye haleluya.
Amen.
Lazima upande.
Amen.
Ni neema ya Mungu. Amen. Uko kwa lile boma, umeishi pale kwa lile boma, wamekukataa wote, lakini kati ya wote wanaokukataa hakuna aliyefanikiwa hata mmoja. Wewe ndio unazidi kupanda nyanja, unazidi kupanda nyanja, mara unajenga nyumba zinaendelea, mara una haleluya.
Amen.
Ni neema ya Mungu iko juu yako.
Amen.
Ruhusu leo neema ikutawale, lazima upande.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi hamjaruhusu neema ya Mungu kuwatawala, ndio maana mnakuwa vile mlivyo kila wakati. Jihesabie. Haleluya.
Amen.
Paulo anasema ile neema ambayo imekuwa ndani yangu si bure.
Amen.
Tena hapo sio mimi, bali ni neema ya Mungu imenifikisha hapa.
Amen.
Nimeona mzee leo amepiga buti na shati. Kwani watu leo wanavaa kunishinda? Hebu mzee simama, simama kidogo mzee wangu, simama. Simama mzee wangu. Naona hichi kitabu chako leo. Simama. Haleluya. Hebu njoo tusalimie huku, njoo, njoo. Njoo mzee, njoo tusalimie, njoo. Njoo mzee wangu, njoo tusalimie, njoo. Haleluya. Sema neema ya Mungu inibebe. Neema ya Mungu inibebe. Yani haleluya. Hebu tusalimie kidogo. Tusalimie tu alafu urudi.
Haya, habari zenu?
Salama salama. Tosha. Haya, rudi ukae. Rudi ukae mzee wangu. Haleluya. Saidia, saidia haraka haraka. Haleluya. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu inapokubeba unabadilika kila mahali. Lazima ndoa yako ibadilike. Neema ya Mungu inapokubeba lazima hiyo ndoa haitakuwa ndoa ya kawaida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni ndoa ya mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata kama mumeo hajaokoka, hata kama mkeo hajaokoka, bora wewe umeokoka. Kwa sababu wewe umeokoka, lazima ndoa yako isiwe ya kawaida.
Amen.
Mpaka mumeo atakushangaa, mpaka mkeo atakushangaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atasema tangu nikupate wewe nimepata mafanikio haya. Hakuna mwanamke kama wewe, hakuna mume kama wewe.
Amen.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hamjasikia maneno yakitamkwa?
Mimi tangu nikupate wewe mke wangu, naona nimejenga, naona nimeendelea, naona sasa mambo yako sawa, sijui nikikuacha vitakuwaje. Haya, huyo mkeo naye anakuambia wewe mume, tangu nikupate wewe mume wangu, naona tumejenga, naona tumeendelea, yani ni neema tu. Haleluya!
Amen.
Lazima uruhusu neema ikubebe ili watu washangae.
Amen.
Ruhusu neema ya Mungu ikubebe.
Amen.
Ngoja tuingie kwenye mchongo wa noo kidogo. Haleluya.
Amen.
Si mnaona soli ya kiatu hii? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si mnaona hapo? Amen. Haleluya. Ngoja tuone kwa Simon.
Amen.
Mzee, mbona kama mna mabuti? Mbona kama mna mabuti mzee? Ni vya ghali sana. Haleluya.
Amen.
Neema inaendelea. Ngoja. Mbona wengine mnaficha miguu? Hakuna kuficha miguu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona mmebadilika badilika champali sizioni tena? Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inapokubeba lazima watu washangae. Haleluya.
Amen.
Hata kuvaa kwako lazima watu washangae.
Amen.
Kutembea kwako lazima watu washangae.
Amen.
Kukaa kwako lazima watu washangae.
Amen.
Kula kwako lazima watu washangae.
Amen.
Afya yako lazima washangae.
Amen.
Maana ni neema imekubeba, sio wewe.
Amen.
Unaweza ukaenda maombi ya siku 10 lakini hukondi. Vipi yule? Na hatumuone ni neema. Haleluya.
Amen.
Unafika chakula kiko mayai hapo ndani. Haleluya.
Amen.
Sijali wewe. Mayai hapo ndani. Haleluya. Hapa kuna mchele, hapa kuna unga wa sima, hapa kuna unga wa ngano, hapa kuna mafuta madramu madramu. Haleluya.
Amen.
Yaani yanangojea tu, yanajiuliza tapikwa lini mimi?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuja hapo na yadharau na pause pause pause. Ni neema.
Amen.
Ni neema.
Amen.
Ukitaka kujua huna neema, unakumbuka hata shilingi 5 ambayo umeiweka kwenye mfuko tangu juzi. Unamwambia mkeo eti wewe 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 wewe. Pa, usifue hiyo suti. Iko na dala hapo ndani. Mlete. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ruhusu neema ya Mungu itawale juu yako.
Amen.
Tusikie tena haya maandiko. Hebu rudia tena mstari wa 10 inasemaje?
Mstari wa 10 inasema, Lakini kwa neema ya Mungu, nimekuwa hivi nilivyo.
Inasemaje? Lakini kwa neema ya Mungu Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kuna watu hapa wanaenda kubadilishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna watu ndoa zao zinaenda kubadilishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wanaenda kupanda viwango kwenye kazi zao kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu ikubebe.
Amen.
Neema ya Bwana ikubebe.
Amen.
Kwa ndoa yako, kwa kazi yako, neema ikubebe. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo anasema sio mimi. Hebu endelea kusoma.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
ndiyo Ilikuwa si bure.
Bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Fanya kazi kupita wao wote.
Amen.
Kuwa na pesa kupita wao wote.
Amen.
Kuwa na kibali kupita wao wote.
Amen.
Furahia kupita wao wote.
Amen.
Inaitwa neema ya Mungu.
Amen.
Mama, hujasonga mama. Eh? Pastor Clarice, eh? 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 Mama, hebu fungueni hapa. Eh? Mambo gani sasa haya? Mama hata hamna nywele kabisa. Eh? Unaona hali hii? Hali hii. Huyu aliyekusonga huyo. Eh? Eh? Unaona? Haleluya. Haleluya. Eh? Mama Oli, Mama Oli. Sisi namaliza mwezi hizi. Eh? Haleluya. Haleluya. Ruhusu neema ya Mungu ikubebe. Ruhusu neema ikubebe.
Amen.
Ruhusu neema ikubebe.
Amen.
Ha? Msifiche champali huko. Ha? Lydia, cha shilingi ngapi? Vya shilingi ngapi? Ha? Kama ni vya 1000 kwenda mbele hapo nitakuacha. Ha? Hujui bei yake.
Lakamnikenga. Haleluya. Angine tamana za migulu chuma kanisani. Waliopewa neema walifanyaje? Waliopewa neema walifanyaje?
Walikataa.
Waliopewa neema walifanyaje?
Walikataa.
Ruhusu neema ya Mungu ikubebe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanashangaa. Haendi kazini lakini wanakula, wanashiba, watoto wanasoma.
Amen.
Vipi huyu? Unajua kitu kimoja, unapoomba neema ya Mungu, mchawi ataroga, atahangaika, lakini neema hawezi kuiroga, neema hawezi. Kwanza hajui neema ya Mungu ni nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni vitu vinavyofanyika by force. Haleluya.
Amen.
Na ni vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa kiroho alafu vinadhihirika tayari. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya Mungu inaposhuka, nyumba inaendelea na wewe hata hujui pesa unazitoa wapi. Wafanya kuona mfuko umepata ndio huu. Vipi? Umeweka mfuko, ndio huo fundi amekuja tayari. Hayo ukijiangalia huna pesa nyingi lakini ndio hivyo inajengwa, ndio hivyo inajengwa. Haleluya.
Amen.
Na mchezo mchezo ikifika mwezi yaisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni neema ya Mungu.
Amen.
Neema inatenda kazi kwa moyo uliotubu. Neema huwa inakuja kukuchungulia hivi. Ikiona wewe ni wewe kweli unayeomba, inakaa na wewe. Lakini ikija ikichungulia hivi, ikipata haya, wewe mwenyewe ni Baba, katika jina la Yesu, neema yako inibebe Bwana, naomba unisaidie. Inakuta huyu mtu ni mtu na mume, alafu wanafanya mtihani. Haleluya. Hasa ikikuta hawa watu, mbona wanafanya mtihani hawa? Amen. Ile neema inashindwa kufanyaje? Kwa sababu inaona vitu vichafu vinatendeka.
Amen.
Neema haikai kwa mwenye dhambi. Neema inakuja ili ibadilishe. Inakuja ili ifanye nini?
Badilishe.
Huyu mtu akiamua kuiacha hiyo dhambi, ndio neema inakuja inamsaidia kusafisha, inamsaidia kusafisha. Haleluya.
Amen.
Na neema inakuja kwako inakusaidia kusafisha mpaka ikijua umesafishika inakubadilisha na nje sasa. Haleluya. Ulikuwa unakuja na kadera moja, sasa tunaanza kuona na dera la white, tunaanza kuona na dera la blue, tunaanza kuona mama huyo. We. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutajua neema imeanza kukubadilisha.
Amen.
Tangu uokoke we nini kimebadilika kwa nyumbani? Sasa kama hakuna faida kwa Yesu, hakuna. Hakuna faida.
Iko.
Hakuna faida.
Iko.
Tangu uokoke ni kipi kimebadilika? Ni kipi kimechange? Lesson ile ile ya mwaka juzi wa jana yake. Na unakuja nayo tunafikiri sijui, naijua. Haleluya.
Amen.
Tangu nilipokuombea sala ya toba, lesson hiyo hiyo. Haleluya. Tangu nilipokuombea sala ya toba mpaka saa hii, lesson hiyo hiyo.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wewe tunalijua hili. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ruhusu neema ikutawale.
Amen.
Ha? Ruhusu neema ikutawale. Sijakwambia kwamba Jumapili uje na dera lipya ndio tuonyeshe. Nimesema ruhusu neema ikutawale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ikija ikikuangalia hivi, inamuona huyu mtu hana uaminifu katika ndoa yake. Huyu mtu ninaporuhusu neema yangu imtawale, basi mimi ndo nitakuwa nadhalilika. Amen.
Amen.
Je, ataendelea hivi kumtesa mkewe? Ha? Vile ambavyo pesa inaongezeka, sitaendelea kumtesa mkewe? Kwa hivyo lazima abadilike kwanza, ndio?
Amen.
Sasa neema inajaribu kukushawishi ubadilike. Hiyo neema ikikushawishi, ikiona ubadiliki, inaondoka. Wewe unabaki na zile shida. Ndio maana mkeo anakuambia nenda kanisani we, nenda kanisani. Ni neema inajaribu kukushawishi ubadilike. Hey, wacha haya, si mazuri haya. Ukienda kule Mangweni kule unakuta muuzaji pombe anakuuzia, lakini anakuambia ndugu, okoka, maana naona hizi shida. Wote wanakuja kulewa hapa, lakini wewe. Haleluya. Yaani unakuta vishawishi mpaka unasema mimi Mangwe siji tena. Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inajaribu kukushawishi Haleluya.
Amen.
Ili ubadilike, maana inajua utakapobadilika tu inakubadilisha.
Amen.
Haleluya. Ni wewe ubadilike kwanza. Enda kitabu cha Zakaria. Zakaria 3 mstari wa kwanza. Hebu tusome hapo, kuna mambo mengi ambayo Mungu aliyanena hapo na akawa anamshindia mtumishi wake. Soma kitabu cha Zakaria.
3 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Nasema,
Zakaria 3 mstari wa kwanza.
Kisha akanionyesha Yoshua.
Kisha akanionyesha Yoshua
kuhani mkuu.
Kuhani mkuu.
Amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Na
shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Hebu rudia tena.
Kisha akanionyesha Yoshua.
Kisha akanionyesha Yoshua Kuhani mkuu.
kuhani mkuu. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Amesimama mbele ya malaika wa Bwana.
Na shetani amesimama mkono wake wa kuume.
Ndio.
Ili kushindana naye.
Unasikia hivi vita sasa?
Amen.
Malaika yuko hapa anataka kukufanyaje? Kukupigania. Shetani naye yuko hapa anakuhitaji, na wewe uko hapa katikati. This is the devil, this is you, and this is the angel of God. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nimetrain wiki nzima, msijali.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza, wewe uko hapa sasa. Sasa tuseme mzee Simon yuko hapa sasa. Amen.
Amen.
Sasa yeye ndio wa ku make decision. Hallelujah.
Amen.
Yeye ndio wa ku make decision. Yeye ndio wa kusema kwamba shetani njoo nichukue ama malaika njoo ni. Inategemea moyo wako. Hebu endelea kusoma.
Mstari wa pili.
Inasemaje?
Bwana akamwambia shetani.
Bwana akamwambia shetani.
Bwana akukemee ewe shetani.
Ndio.
Naam.
Ndio.
Bwana aliyechagua Yerusalemu.
Ndio.
Na kukemee.
Ndio.
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Je, Hichi si kinga kilichotolewa motoni?
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana.
Naye alikuwa amesimama mbele ya malaika.
Alikuwa amesimama mbele ya malaika.
Naye huyo akajibu akamwambia.
Huyo malaika akajibu akamwambia
wale waliosimama mbele yake.
Wale waliosimama mbele yake, ha?
Akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Akisema, Mvueni nguo hizi zenye uchafu.
Kisha akamwambia yeye, Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Ndio. Tazama, nimekuondolea uovu wako, Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati neema ya Mungu inataka kukubeba, haikuangalii jinsi ulivyo.
Amen.
Amen. Neema ya Mungu haikuangalii jinsi ulivyo.
Amen.
Haiangalii vile wewe ni maskini, haiangalii vile wewe umepigwa, haiangalii vile wewe umeteseka.
Amen. Amen.
Inaangalia moyo wako. Kama moyo wako umekubali, basi na kubadilisha tayari.
Amen.
Haleluya. Malaika akatumwa kumpigania, na alipompambania malaika aliposhinda, aliambiwa mvueni haya mavazi machafu mkamvike mavazi meupe. Mungu anasema atakuvika mavazi ya thamani.
Amen.
Pokea mavazi ya thamani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mavazi ya thamani kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mavazi ya thamani kwa jina la Yesu.
Amen.
Asioni watu wakishangilia hapa.
Amen.
Hawa watu hawataki neema. Sioni watu wakishangilia.
Amen.
Hebu shangilia Yesu Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mwanangu mmoja jana alikuja hapa. Yuko hapa ndani lakini. Haleluya. Wacha nikusengenye mwanangu kama uko hapa. Anasema, "Pastor, mimi nilikuwa nikienda kanisani nilitoa sadaka nyingi sana. Nilitoa sadaka na naambiwa kwamba kuna neema itashuka. Kuna neema itashuka. Nilisubiri hiyo neema mwaka nenda, mwaka rudi. Niko vile vile." Haleluya.
Amen.
Sijapata msaada wa kuwa hapa, taondokaje hapa? Ni kipi hapa? Haleluya.
Amen.
Unajua mimi nikija kwenu, jambo la kwanza kabisa ni kukusolera kala halili kwa muda. Kama najua una mikono yako vizuri, una mwili wako vizuri. Haleluya.
Amen.
Na kusolera kale. Kala una kamatress kako hivi na manyaye wa ni uendelee kwambia kwenda kila Jumapili. Uliona sitakuja hapa. Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu inabadilisha. Amen.
Amen.
Sasa unasema Mimi nilikuwa nikitoa kanisani, natoa mabati, natoa vita ambavyo madhabahu natoa. Nikasimama hapo mbele siku ya mwisho ya kusema kwamba natoka. Nikasema, hapa kanisani mnasema neema huwa inashuka. Basi mbona haishuki hiyo neema? Mwaka wa kwanza umeenda, mwaka wa pili umeenda, kutoa tunatoa, mbona hiyo neema haishuki? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale watu walikuwa wanapokea hiyo neema hawajakubali. Undabadilishaje mtu ambaye kenzi kubadilika? Ha? Pastor Samuel, utabadilisha vipi mtu ambaye hataki kubadilika? Hati pastor, nikimwacha wanangu watafanya nini? Nikimwacha wanangu watakula wapi pastor? Huyo basi, huyo ndo huyo pastor. Hata kala ni mzembe lakini ni yeye. Shana mboza we pastor, ana mboza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waliopiga makofi ni wangapi? Watatu peke yake. Nyinyi wengine kwa nini hamkupiga makofi? Ama ni nyinyi nilikuwa nawasema? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu unang'ang'ana naye, wachana naye huyo, maana hiko ndo kizibio cha hiyo neema. Hiko ndo kizibio ya wewe hufanikiwi. Yaani uradhi pastor nangu malale Nazari. Kwa lugha nyingine huyo mtu anafanyaje? Anajiuza ili watoto wake wale. Si ndio?
Ndio.
Anajiuza ili watoto wake wale. Ni kujiuza. Sikizeni nyinyi wenyewe zi. Haleluya.
Amen.
Neema inaangalia mtu aliyetubu, na neema haikuangalii jinsi ulivyo wewe. Neema inakuja kukutoa matopeni.
Amen.
Neema inakutoa matopeni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema Mungu yuko karibu na wale ambao wana shida, wale ambao wana matatizo, ndio Mungu yuko karibu nao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wao waamue tu, wanatolewa tayari. Ha? Mnaachana wiki moja tu. Hiyo wiki nyingine unasema Jehova, unajua kwamba nimeshindwa Bwana. Ha? Sema, unajua kwamba nimeshindwa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wewe Jafet, mbona uko nje? Jafet na nani? Mbona mko nje? Hebu ingieni hapa ndani. Ingieni hapa ndani, ingieni hapa. Ingieni. Kwa hivyo mimi ndo si joto hapa. Ingieni hapa ndani. Ndo wale wale. Ingieni hapa. Njoo hapa ndani, njoo. Viti viko hapa. Haleluya. Sasa nisikilize kwa makini mama. Neema inakuja inabisha mlango. Hodi. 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 Inampata huyu mama anatukanana na mzee wake. Inampata anatukana matusi yote. Ana kiburi kwa nyumba. Takufukuza wewe mwanamke wewe. Una shida mimi hapa ndani nitakufukuza. Wafasuma hosini vivirisha mama. Funda vikasha nioke. Unabasi. Yaani huyu mama hana unyenyekevu. Maandiko yanasema nilipakwa mafuta kwa ajili ya wanyenyekevu. Haleluya. Inampata huyu mama hana unyenyekevu. Neema inamwambia huyu tukimbariki hivi, huyu mume lazima atakimbia hapa ndani ya nyumba. Hivi. Jokala tu kazatangira chochote. Kisha ni vivi. Haya, je, akianza kugula unga mno ndani? Ha? Hata unga nagula mimi, wewe unani hano? Unani hano? Ha? Unga nagula. Haleluya. Unasikia Jafet? Vino tu you vino you know. Je, hii neema tutakapoiachilia, aanze kugula unga, aanze kugula mboga, hata mwisho wa mrehere suti kaganda kala mangine. Eh? Unamanya ni shilingi nyinga hilo suti? Unamanya ni shilingi nyinga hilo suti? Ama urifu ule fikira shanya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama umekaa na mkeo karibu, mwambie hebu ruhusu neema itawale kwa nyumba. Kama umekaa na mkeo karibu, mwambie ruhusu neema itawale kwa nyumba. Sasa sinisikie sauti basi. Hati wengine wote eti wanaangalia Baba Klaus hapa.
Unasemaje mzee? Oh, hao ndio wamekaa karibu. Haya mzee mwambie basi. Maana nimeambiwa wewe, eh?
Ruhusu neema itawale.
Wajibu.
Inatawala.
Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiwe kikwazo cha neema ya Mungu Bwana. Ruhusu neema ya Mungu itawale tu. Ruhusu neema ya Mungu itawale. Ni neema ya Mungu. Sio ujanja wangu, akili ya, ni neema ya Mungu. Haleluya. It's by the grace of the Lord. Yaani ukitoka kwa nyumba hivyo, eh? Yes. Thank you Jesus. Thank you Father. Oh, hallelujah. Ah, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Lakini ukimbola nyumbani kakuna kuzilola, maana ndimoko ni kidogo kidogo, ndimoko na kunguni ubandike moyo. Hallelujah.
Amen.
Kwa ukitoka unaenda tu. Hallelujah.
Amen.
Ukitoka unaenda tu. Eh? Mpaka jirani aliyekaa na wewe unaomba, abe. Ziahana be maana ukatundu be nikabomu mama. Eh? Ba, achana nako kako kakaza kula sana. Ukamanya honzi funga leso. Hallelujah. Ha, si kwamba naashorera. Ruhusu neema ikutawale.
Amen.
Sikiliza, sikiliza, nisikilize kwa makini. Kama wewe umekuja hapa kanisani na umekuwa umefika umri wa mzee na umezaa watoto, haleluya, neema ya Mungu inaweza kutokea kupitia hao watoto wako. Kama wewe uko hapa na una mikono yako na una nguvu, tarajia neema ya Mungu kutokea mahali popote pale. Haleluya. Kama wewe uko hapa na umekaa nyumbani bila kazi, bila, tarajia neema ya Mungu kutokea mahali popote pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku mimi nilimuomba sana Mungu, manake nilikesha timboni kukata mawe, kuchimba mawe, kwa sababu nataka pesa ya chakula ya ndugu zangu kesho wale. Haleluya.
Amen.
Na ilikuwa ni mtihani kesho yake. Nakwambia nilichimba mawe 100 huo usiku. Kachimba mawe na sururu. Haleluya. Nikachimba mawe. Na nikamwambia Mungu, tangulia wewe. Amen.
Amen.
Oh. Wewe na denyenya na wewe. Yaani huo mwalimu anaingia anamuona wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, na usingizi mbaya sana. Nalipewa pepa kwanza nikaliweka juu na chini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaona hapana. Sasa ikabidi ni jaza sasa. Kwa kuna neema yako Bwana initoshe. C C D D B C D D B. Wale wanacheka waliyapitia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema hili pepa la kwanza hili na hili pepa la haya mapepa yote mtihani wa leo wote nitagesi, maana sasa si hata sielewi chochote. Haleluya.
Amen.
Nikagesi, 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 nikagesi. Nikamaliza. Nilikuwa nimebeba kale kasaa kale le pepa la maths, si mnajua. Sasa nimekabeba kale kasaa kufanya hesabu kale. Nikatoa pole pole hapo napiga hesabu. Najaza. Haya D H D C D B C D B C. Naona hapana, hizi zimefuatana sana hizi. Na nafuta. Inaonekana Simon hiyo ndio ulikuwa mtindo wako sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa siku nyingine sasa si ndio niko sawa sasa. Nikapiga mtihani vizuri, ule niliogesi wote nilipata nyingi. Lakini ule ambao sikugesi, ule ambao sasa nimejua huo sasa ndo nilipata huo. Matati 20 15. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikajua kweli ni neema ya Mungu pale mwanzo. Haleluya.
Amen.
Ilinibeba tu. Amen.
Amen.
Mungu anaweza kukupitisha mahali ambapo huwezi kudhani. Ruhusu tu neema ikubebe tu. Ruhusu tu neema ikubebe. Leo hii maombi haya ni ya neema ya Mungu tu. Mungu neema yako inibebe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mimi hata sina mengi. Mimi naona nimemaliza.
Amen.
Wangapi wanataka kubebwa na neema hapa?
Amen.
Umeambiwa masharti ya neema ni yapi? Ha? Ni moyo uliotubu. Sawa? Moyo uliotubu. Moyo uliotubu manake ni kwamba huyu mtu anapofanya dhambi hana amani. Hawezi kuwa na amani huyu. Ha? Mama ushindi ama Prudence. Niambie wewe. Ha? Umekosea. Umemkosea Mungu wako. Na vile ambavyo ni mwaminifu na umemkosea. Utaenda kazini na amani? Kama ndani yako kuna utakatifu na kumeingia uchafu, huwezi kuwa na amani. Huwezi kuwa na amani kabisa. Nakwambia utaenda tubu hata chooni. I promise you. Hata chooni tu, Bwana nisamehe, Jehova nitakase. Nitakase Jehova. Haleluya. Utaenda kutubu hata chooni. Wengine wakiwa wanaingia msituni, wanapiga magoti, Mungu nitakase, maana anakosa amani. Ni moyo ambao umetubu. Si eti hatugafliki, unaweza kugafliki, lakini wakati utakapogaflika unaenda, unakosa amani kabisa. Huo ni moyo ambao uko tayari kubadilishwa. Haleluya. Lakini moyo ambao umekosea na anakuja hapa mbele, haleluya, basi tusimame tuabudu Bwana. Haleluya, tusimame tuabudu Bwana. Na amekosea, huyo mtu neema ya Mungu haiwezi kumtawala. Mungu ataona huyu mtu ni mwovu, na nitakapomuendelea kumbarikia na hii neema ataendelea kuwa mwovu zaidi. Umenielewa hapo? Jafet, umenielewa? Umenielewa? Haleluya. Ha? Tunachukua maombi ya siku 3 nzima, tunawaombea wenye kazi. Baba, wasaidie wenye kazi. Tashotha tima mama vuyoni, tunaenda mtu mlomo. Shana za ibada ni gare usaiyo. Rulomo rizo futuko ni. Haleluya, haleluya. Brother, ni haki kweli hii? Eh? Ni haki kweli? Eti neema yako initoshe Bwana, neema. Badala Mungu kukuona wewe kilio chako, anaona mwa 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 mwa. Hicho ndo Mungu anakiona. Huyu mtu ni mchafu, na nikimbarikia katika hivi ataendelea kuwa hivi. Wale wa kukosana wiki moja wako wapi hapa? Alafu warudi anaita eti sasa Bwana nimeamua kutubu. Nimeamua kuacha Jehova. Nimeamua neema yako initawale. Nafuta namba yake na delete leo. Maana Jehova umeniokoa. Na delete leo. Sitarudia tena Jehova. Kuanzia leo mimi na Kache basi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Haleluya. Unakumbuka eti na huyu Kache huyu naye. Yaani huyu huyu huyu. Nusu siku haiishi. Haleluya. Hebu ngoja labda pengine nikimsalimia tu, kwa sababu nikumsalimia tu, wacha tu nimsalimie, hakuna shida. Unaitafuta eti namba yake unaitafuta, eti una nia ya kusalamu tu. Haleluya. Una nia ya nini? Unatafuta namba yake nini? Jamani naikosa. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie, nisaidie. Haleluya. Mara kidogo tu hivi shetani anakupanjia tayari, ndio hivi, ndio hiyo namba unaipata. Halo Kache. Habari yako? Usiarudie hayo nawe, tulishatoka huko. Nimeokoka mimi sasa. Okay. Basi kama ni tukutane, tukutane, lakini hakuna kitu tutafanya. Nimeamua hakuna kitu tutafanya, maana nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe sana. Haya, tutakutana. Haya. Kwa haleluya. Wewe bitch. Amen. Eti hapa ni wokovu. Kwa hivyo kama hujaokoka hapa ni Mungu na shetani wako kwenye fight. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kacha anakubembeleza tayari wewe. Kwa hivyo umeokoka kweli wewe? Mimi nimeokoka. Kwanza juzi tuliombewa na sasa hivi nataka nikwambie hivi kuna njia imefunguka hivi. Kidogo kidogo mimi nasafiri bwana. Kidogo kidogo mimi nasafiri, na nikosa kusafiri, mimi nafanya kazi huku huku. Nakwambia Kache, maisha yangu sasa yamebadilika.
Uko tayari kuokoka? Ah, mimi nitakuja tu, nitakuja. Ah, basi mimi wacha niende nyumbani, maana naona nimekuona mzima, wacha niende nyumbani. Ah, basi ni hagi tu, basi twende. We, nimeokoka. Ah, kwani hagi na nini? Hagi na nini? Basi nakuhagi mara ya mwisho tu na hakuna kingine. Hii ni hagi ya Yesu Kristo. Haleluya. Unamuhagi. Haleluya. Ukimhagi hivi unamgusagusa hakuachilii. Unaambia wewe tafadhali niachilie. Tafadhali niachilie. Kache niachilie. Wa hapana. Nataka tu ni hagi mara ya mwisho huku ukinibusu. Ni busu ya mwisho kabisa. Ni busu ya mwisho kabisa. Katana ni busu ya mwisho. Haleluya. Unamwambia we, najua huyo ni shetani. Najua ni shetani anayeandama, lakini hii ni ya mwisho. Amen. Haleluya. Mara kidogo na kidogo unashtukia suruali iko kule, shati iko kule, na wewe uko kule. Wanasema uishindwe, shomeka, wewe umenisababishia mimi kurudi nyuma, nimekukataa kuanzia leo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, Mungu anapenda moyo uliotubu kwa kweli. Simama na miguu yako. Nani ametubu kwa kweli hapa? Nani ametubu kwa kweli hapa? Nani ametubu kwa kweli hapa?